Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Pwani. Muda mfupi uliopita, yani siku chache zilizopita, tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Upande wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Pwani, kipindi hiki cha uchaguzi tulikuwa karibu na matukio yote, kianzia mchakato toka mchakato wa mwanzo wakati wa kuandikisha wapiga kura, baadaye wakati wa kampeni, tulikuwa tunafuatilia matukio yote kwa karibu, na mwisho wakati wa uchaguzi wenyewe ambao ulifanyika tarehe 27 tulifuatilia pia kwa karibu. Tulikuwa ofisini na kutembelea maeneo mbalimbali, vituo mbalimbali ambavyo uchaguzi ulikuwa unafanyika. Lengo ni kuhakikisha kwamba matukio haya ya uchaguzi hayakumbwi na vitendo ambavyo ni kinyume na utaratibu wa uchaguzi. Yaani kama kutakuwa na matukio ya rushwa, ilikuwa tuhakikishe kwamba tunachukua hatua zinazotakiwa. Lakini niseme tu, sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, toka mwanzo tulikuwa tunatoa elimu kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi na wapiga kura na makundi mengine yanayohusiana na uchaguzi, yani kianzia hata wale wadau wote wa uchaguzi, kwa maana ya kwamba wapiga kura, wagombea na watu wengine, wadau wote ambao wanahusika na uchaguzi, kuwapa elimu ambayo lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanatambua wajibu wao kama wapiga kura, wanatambua wajibu wao kama wasimamizi wa uchaguzi, wanatambua wajibu wao kwa nafasi yoyote ile katika uchaguzi, ili wasijihusishe na vitendo vyovyote vya rushwa. Kwa hiyo upande wetu sisi tunasema kwamba hii ilifanikiwa sababu hatukuwa na matukio mengi. Kwanza hatukuwa na matukio kabisa ambayo yali taarifa zilikuja kwetu zilikuwa zinaonesha moja kwa moja kwamba kuna vitendo vya rushwa vimetokea kwenye matukio yote hayo, kwenye michakato yote. Na hata kama kulikuwa na taarifa, zile taarifa ni zile ambazo zilikuwa ni za kutolea maelekezo. Inaweza kuwa watu wanafanya vitu ambavyo hawafahamu. Ikiwa sana ilikuwa ni kutoa maelekezo ili wahakikishe kwamba wanakaa sawa sawa, kuhakikisha kwamba zoezi zima linakuwa halina vitendo vya rushwa. Kwa upande wetu sisi tulijitahidi kutoa elimu kadri tulivyoweza, na elimu hii tunaona kwamba ilifanikiwa kwa kiasi kubwa, sababu hakuna ya matukio, hatukupata ripoti za moja kwa moja ambazo zinahusisha vitendo vya rushwa. Labda niseme tu kwamba kipindi cha uchaguzi wenyewe, sababu vinasimama vyama, matukio haya yanakuwa ni machache. Yaani kwanza huwezi kupata vitendo vya rushwa. Mchakato sana wa chaguzi za ndani za vyama ndio kunakuwa na shida kidogo ya vitendo vya rushwa. Kwa hiyo lakini inapotokea kwamba sasa wagombea wanawakilisha vyama, ni kwamba vyama ndio vinasimama kuwapigia kampeni wagombea wao. Kwa hiyo hapa unakuta wote wanakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo vitendo hivi vya rushwa vinakuwa havipo. Upande wetu sisi hatukupata hayo matukio na hatukupata hizo taarifa ambazo zinaonyesha moja kwa moja kuna vitendo vya rushwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa naweza kusema tu kwamba uchaguzi ulienda kadiri ambavyo tulitegemea, kwamba haukuwa na vitendo vilivyohusisha matukio ya rushwa. Upande wetu mkoa wa Pwani matukio haya hayakuwepo. Na nasema hayakuwepo sababu tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kuzungukia vituo vingi vya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa njia za haki na kila mtu anapata haki yake kulingana na kile ambacho kilifanyika siku hiyo. Kwa hiyo watu walipiga kura na wasimamizi wa maeneo mengi, yale ambao maeneo tulifika, tufahamu huko sehemu zingine ambazo hatukufika, sababu uchaguzi ufanyika maeneo mengi na mkoa wa Pwani ni mkubwa. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo tulitembelea sisi, shughuli zote zilienda sawa sawa. Kulikuwa na kasoro ndogo ndogo ambazo zilikuwa ni za kutoa ushauri na kuwaambia kwamba wafanye kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa matukio ya rushwa moja kwa moja, kipindi chote cha uchaguzi hatukuyaona haya matukio.